Wana Fabidigo TV, ili ni tangazo kabla ya habari. Sikiliza tangazo hili. Ni mtaalamu Ken Jaja Garden kutoka Kimara au kutoka Mbezi, Dar es Salaam, jijini Dar es Salaam, anawatangazia kazi zake hizo ni waterfall stone decoration na garden designing. Ni mtaalamu, unaweza kupata namba yake kwenye hilo tangazo, lakini pia usiweze uweza kusubscribe, kulike na comment. Okay, yes, wana Fabidigo TV, leo ni asubuhi tumeamka na breaking news ya habari ambayo tumeikuta muda huu na inasambaa na inaelekea watu wote wakaanza kuijua, ni pale Pape Sakho alivyoweza kuchezeshwa na timu yake ya taifa katika michuano hii ya kimataifa. Ameweza kuingia na kipindi cha pili na kufanya vizuri, lakini vile vile inaonekana kwamba kuna tetesi zilizo za ukweli pale ambapo unapocheza timu ya taifa ya Senegal na kuanza kuaminika, lakini bilioni 2 kumpeleka Pape Sakho KVC Westerlo Ubelgiji. Ni timu ya KVC Westerlo Ubelgiji, ni timu ambayo inamhitaji Pape Sakho. Kitu cha kwanza usisahau kusubscribe, kulike na comment. Nami ndo Fabidigo katika YouTube channel ya Fabidigo TV. Ni habari ambayo imetufikia muda huu tuweze kuileta na kuweza kukwambia uzuri kwamba baada ya Simba Sport Club kutangaza wachezaji kadhaa kwamba wanaachana nao, lakini vile vile kuna mchezaji ambaye anaitwa Pape Sakho akiwaniwa na timu ya Ubelgiji ambako anachezea Samatta huko, lakini kuna timu inaitwa KVC Westerlo ambayo inachezea ligi kuu ya Ubelgiji. Ni mchezaji Sakho ambaye anahitajika kwa bilioni 2 ambayo ni pesa ambazo zinatakiwa kulipwa kwa Simba Sport Club ili iweze kuwa kama ada ya uhamisho kwenda kwenye hiyo klabu. Lakini ni maneno kadhaa ya watu na wachambuzi. Je, Simba inaweza kumwachia Pape Sakho? Yes, Fabidigo TV kama ilivyoada inaweza kutoa uchanganuzi kwamba Simba inaweza kumwachia Pape Sakho, maana wanamhitaji Luis Miquissone kuja Simba Sport Club. Lakini baada ya hapo kama sio hivyo wanamhitaji Luis Miquissone, lakini katika Luis Miquissone akija pale kwamba Pape Sakho huyu kocha Robertinho anaonekana amtumii sana, inawezekana Simba wakachukua advantage ya kupata pesa ili waweze kupata faida ya kumuuza huyu mchezaji, maana wakimwangalia kocha wao ni kocha ambaye amtumii sana Pape Sakho. Sasa Pape Sakho inawezekana muda wowote akaenda Ubelgiji. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Nami ndo Fabidigo katika Fabidigo TV. Wana Fabidigo TV, ili ni tangazo kabla ya habari. Sikiliza tangazo hili. Ni mtaalamu Ken Jaja Garden kutoka Kimara au kutoka Mbezi, Dar es Salaam, jijini Dar es Salaam, anawatangazia kazi zake hizo ni waterfall stone decoration na garden designing. Ni mtaalamu, unaweza kupata namba yake kwenye hilo tangazo, lakini pia usiweze uweza kusubscribe, kulike na comment.